Kuna propaganda za warrant of arrest. Okay, tunangoja, sijahepa Kenya, my number remains the same. The government knows where I live. They know my office na niko tu hapa. Now listen, ukiingia tao, unaona kuna mawe mingi hivi zedi. Waya zimejaa town. Town imejaa CCTV cameras. Kama kuna goons wanachoma magari, wanaibia watu, the government knows. The guys who are destroying property today in town, wale wamechoma magari, wameibia watu, walikuwa na kupiga Shakira, hao wote ni wakora, wamelipwa na wanasiasa. Why are they doing that? Wanajaribu kudiscourage watu wasiende kwa streets June 25th. Anyone looting, anyone stealing, wamelipwa na politicians. Do you know that?
Yes.
Unajua hivyo?
Najua.
Last year wale majamaa walichoma Supreme Court, walichoma City Hall, walichoma Uganda House, waliharibu tao, walikuwa wamelipwa na wanasiasa na hawajashikwa. Anytime there's violence in the streets, hiyo ni kazi ya polisi na wanasiasa. Activists na watu ambao wanapenda amani wanaenda kwa protest hawafanyangi wizi na waharibingi mali za watu. Watu ambao wanaharibu mali za watu wamelipwa na politicians, na unajua nani amewalipa. So msiharibie activists jina. Na kama kuna warrant mkuje mnishike, kwani niko hapa na Kilimani ni hapa tu, wakuja wanichukue. Niko tu sawa.
Acha nimpeleke kwanza akule apate nguvu.
Kwa sasa hakuna food.